Kupewa nafasi ya kusimamia haki ni nafasi ngumu sana yenye challenge nyingi. Inahitaji kweli kwa dhati kabisa kumtanguliza Mungu katika maamuzi. Kazi zenu zina vishawishi vingi, zina lawama nyingi, lakini ukisimama mbele ya haki mtafanikiwa sana, kwa sababu kazi hii ni ngumu. Juzi nilikuwa naangalia TV kule Mufindi, wakina mama wanalalamika mbele ya waziri mkuu mstaafu kwamba tumekuwa tukipeleka mahakamani huyu mtuhumiwa, lakini akipelekwa polisi anaachiwa, akipelekwa mahakamani anaachiwa. Mpaka sasa hivi ameshabaka watoto 11. Wanataka huyu mtuhumiwa abake wangapi ndiye atolewe hukumu, na leo ameachiwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa za kule, amebaka wa kwanza akaachiwa, akabaka wa pili, mpaka wamefika 11 na akawa ameachiwa kwenye mahakama. Sasa vitu kama hivi vinawaumiza Watanzania. Bahati nzuri Mheshimiwa Jaji Mkuu naye alikuwa ameiona hiyo clip, na mimi nikawa nimetoa agizo kwa Waziri Mkuu mstaafu Mzee Pinda kwamba mwambie mkuu wa mkoa au RPC wa Iringa wamshike tena huyo, waanze tena mashtaka, kwa sababu walitakiwa waapili serikali. Lakini unaweza ukaapili ushahidi, kwa sababu ushahidi nao ina depend yule anayepeleka ushahidi. Unaweza ukakuta mahakamani yule hakimu amepelekewa ushahidi ambao ni very diluted, na ushahidi wa siku hizi lazima labda hata na DNA ipimwe. Ni nani mtoto atakayechangamka kule ajue DNA? Na watu siku hizi wanatumia protective gear, utazipataje hizo za DNA? Utazipata wapi? Lakini hata kama ungepata, ukizileta kwa mkemia mkuu akasema ni maji, kwa sababu is a complex issue. Kwa hiyo inahitaji hivi vyombo vya kutoa haki viangalie hata circumstances zingine, kama watoto 11 wamebakwa, jamaa anaachiwa tu. Ninajua IGP yuko hapa, atafuatilia vizuri vyombo vyake vya pale Mufindi, kwa nini wanapelekaga ushahidi ambao ni diluted, ushahidi unapotelea wapi? Lakini kama ushahidi nao unapelekwa wa haki, Mheshimiwa Jaji Mkuu naye atamwangalia hakimu, kwa nini ushahidi ambao ni concentrated unauleta alafu na ufanye uwe diluted. Kwa wakuu wa wilaya, mna sheria na mamlaka mlizopewa, msizitumie vibaya. Sheria za kuweka watu ndani mnazo, lakini msizitumie vibaya. Mtu anawekwa ndani alafu baadaye unamtoa, hata amejifunza, hujampeleka mahakamani. It's not fair. Viongozi wengi wamezungumza kuhusu hili, basi na mimi narudia, kwa sababu kama una mamlaka ya kuweka ndani watu, it's fine. Mkuu wa mkoa wako naye akiamua akaweka ndani, itakuwa ni vurugu. Na saa nyingine kuna masuala mengine wala hayahitaji kuweka ndani, yanahitaji kutoa maelekezo tu kwamba hapa fanyeni hivi hivi hivi, na saa nyingine yanaweza kuwa na impact nzuri kuliko hata kuwekwa ndani. Tarime challenge nazo ni nyingi, zinajulikana, sitaki kuzitaja hapa. Ndio maana nikamchukua huyu bwana Kabeho ambaye alikuwa kiongozi wa Mwenge, kukimbiza Mwenge mwaka huu, mwaka uliopita. Nilikuwa naona alivyokuwa anakemea mabaya yaliyokuwa yanafanyika kwenye maeneo mbalimbali. Anakuta jengo limejengwa below standard, anakataa kulifungua. Nikaona ngoja nimpeleke huko Tarime kwa Wakurya akawakatalie. Kwa wakurugenzi palikuwa na nafasi ambazo zilikuwa ziko wazi, na kama mtakavyoona wengi ni wale mliokuwa mna act nafasi hizo. Tumewaona mmeperform vizuri.
Fanyeni kazi, kazingatieni masharti ya kazi zenu, kasimamieni mapato. Tumefanya mabadiliko madogo ya wilaya mbili kama alivyozungumza mheshimiwa. Kwa Mwanga kila mmoja amekuwa akisikia, kuna wakati aliwekwa dasi ndani, baadaye akawekwa mkurugenzi, baadaye vurugu zote ukizifuatilia zinaanzia na yeye. Lakini yeye ni mtaalamu wa wadudu, amesomea wadudu vizuri kweli Tanzania. Nikasema labda huwa anawaona watu wote ni wadudu. Kaona ngoja nimtoe aende kwenye sekta hiyo ya wadudu, labda ataenda kufanya vizuri huko. Na kwa sababu hata katika mazungumzo yake anasema mimi ni mtaalamu pekee Tanzania wa wadudu. I'm so professional kwa ajili ya insect. Sasa labda aende huko akadigest vizuri huko, akadissect kule, akafanya hizo tekniki zote za kuangalia. Lakini ninachotaka kusema
Kwa hiyo nakushukuru kwa kunipa hao 15, sio haba, sio haba, kwa sababu imetuwezesha kuongeza idadi ya majaji kutoka 66 waliokuwepo asubuhi ya leo hadi kufikia majaji 81. Na leo asubuhi hao majaji wapya walipokuja kunisalimia, walipokuwa wakiondoka, nilimuomba jaji kiongozi ahakikishe kwamba wanafika kuwapa wasitoroke, ili idadi yangu iwe nzuri tuweze kufanya kazi. Na nashukuru wote wamefika, wamekula kiapo na wako tayari kufanya kazi. Sasa ujio wa hawa majaji 15 leo utatusaidia sana, utashusha mzigo ambao kila jaji wa Mahakama Kuu anakuwa nao. Asubuhi ya leo mzigo ulikuwa kila jaji angebeba mashauri 568 kwa mahesabu hadi Disemba mwaka jana, lakini baada ya kuwapata hawa mzigo utashuka hadi 462. Ni mzigo ambao bado ni mzito. Kwa hiyo ningependa kukuhakikishia Mheshimiwa Rais kuwa majaji waliopo wametumika to the maximum, na kuna sera mbalimbali ambazo tunazitumia kuhakikisha kwamba majaji wanapimwa kulingana na mlundikano wanaouondoa mahakamani, wanapimwa ni kwa kiasi gani wanabaki na mashauri ya muda mrefu. Vile vile tunatoa idadi ya kila jaji aweze kusikiliza mashauri angalau 220 kila mwaka. Vile vile tunabanana katika utoaji wa nakala za hukumu. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali za kuhakikisha kwamba hawa wachache tunawapata wanafanya kazi ambazo wanatakiwa kufanya.
Kwenu majaji wa Mahakama Kuu, nyinyi mnatakiwa muwe watu mnaoenda kwa ukamilifu na kutenda haki. Msitwae rushwa mkawaangamiza watu wasio na hatia. Someni Zaburi ya 51. Mkifanya hivyo mtaadhibiwa mara mbili kuliko wale ambao Mungu hakuwapa dhamana hiyo. Cheo mmekifurahia, lakini mzigo mmeubeba. Na mmeubeba sio leo kama alivyowatajia jaji mkuu, mtaubeba siku ya hukumu. Maana mtahukumiwa mara mbili kwa sababu mlikuwa wahukumu duniani. Sisi tutahukumiwa mara moja, maana yake tulihukumiwa duniani na hatukuhukumu.